Maandamano ya leo yalichukua mkondo mpya. Hii ni kutokana na waandamanaji, mtazamaji, waliojitokeza kusitisha maandamano hayo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri ni kwamba kwa muda wa saa moja hivi makundi mawili ya waendesha bodaboda hapa jijini Nairobi yalikabiliana yenyewe kwa yenyewe, polisi wasijue la kufanya. Mtazamaji, kutokana na kizaazaa hicho, pikipiki moja ilichomwa hapa katikati mwa jiji kuu. Tazama.
Hii ni athari dhahiri ya makabiliano kati ya makundi mawili hasimu. Pikipiki mbili za kundi lililodaiwa kupinga maandamano zikiteketezwa. Aidha, jamaa wawili waliodaiwa kuwa wezi pia wakiangukiwa na hamaki ya umati huu. Ilikuwa ni siku nyingine ya maandamano Jumanne tarehe 23 mwaka huu. Maandamano mengine dhidi ya serikali yalikuwa yamepangwa. Lakini kabla ya waandamanaji kujitokeza, kundi hili la vijana lilijitokeza, kundi la wanabodaboda waliozunguka jiji nzima la Nairobi na bodaboda zao. Eneo lao la kwanza likiwa ni katika uga wa Uhuru Park, na kisha wakaingia katikati mwa jiji la Nairobi na kusimama mbele ya jumba kuu la Nation Center lililoko katika barabara ya Kimathi. Wahusika wakiwa na ujumbe mmoja kwamba Rais William Ruto apewe muda wa kufanya kazi na maandamano yaishe. Baada yao kuzunguka jijini, waendesha bodaboda wanaohudumu katikati mwa jiji la Nairobi nao wakajitokeza wakisema kwamba kazi zao pamoja na jina lao zuri linaharibiwa. Ghafla wakaanza kukabiliana. Wakati huu wote maafisa wa polisi walikuwa wanaangalia wasijue la kufanya. Zaidi kukatokea tetesi kwamba baadhi ya waliokuwa wanatetea serikali walikuwa na wezi ndani yao. Makabiliano hayo yakamlazimu kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Adamson Bungei kufika jijini Nairobi kujitazamia mwenyewe hali na angalau kuituliza ile hali. Na katika mtaa wa Imara Daima, waandamanaji wengine waliojiita Amani Kenya walijitokeza kutetea serikali na kusaidiana maafisa wa polisi kulinda mali ya wafanyabiashara. Waligaragaza baadhi ya waandamanaji waliojitokeza. Katika kaunti ya Kisii, vijana wengine walijitokeza wamebeba rungu na walidaiwa kuwa vijana hao walikuwa wanatumiwa kuwaumiza waliokuwa ndani ya maandamano ya amani. Brian Mushiri, NTV,